Mpaka Allah katika aya ya Qur'an anasema ilikuwa mji wana amani na wana maisha nzuri, wana kila kitu, neema Allah amempa chakula, kila kitu wanapata, lakini wamekufuru neema ya Allah, wamekufuru Mola wao. Faadhaqahum Allah, Mungu kamuonyesha watu wameonja libasa aljui wa khawf, mavazi wa njaa na hofu. Sasa wamevaa hofu na njaa. Aya anasema hivi. Na swali mtu anashangaa, ona umevaa kwani ni njaa na hofu ni nguo? Libasi maana yake kwao kawaida njaa, yani wanatembea na njaa, kama njaa ni mavazi yao. Ulizia leo watu ambao hawana amani nchi yao, kama Kongo, Somalia, Iraq, sehemu yote ambayo hakuna amani, muulizeni, wanajuta ile amani hii Allah amrudishe, lakini hawezi kurudi kwa rahisi.
Ndio.
Sasa Qur'ani na dini mara nyingi anasema amani ni neema. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala Quraysh pamoja ukafiri wao, Allah anamkumbusha alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf falyabudu rabb hadha albayt, amaabudu Mola wa nyumba hii Makka, Kaaba, Makka. Falyabudu hadha albayt alladhi at'amahum, Allah amempa chakula, walikuwa wao njaa, walikuwa wana hofu, Allah kaamba amani. Neema kubwa watu wanayo ni amani na afya.
Ndio.
Kama ushabata hivi, hata kama wewe Sheikh Mrisho, kama hakuna amani huwezi kufanya fantashiru kutafuta riziki.
Ndio. Sahihi kabisa.
Utatoa wapi? Huwezi kupata. Kila unafanya kazi ni kumta njiani, anakuchukua kwa nguvu, kwa kisu au kumuluki. Huna amani. Kama hakuna amani huwezi kumwabudu Mungu. Kama hakuna amani hatuwezi kusafiri nje na mkoa mkoa, kwa usiku kwa mchana. Sasa watu wamekosa amani hii, muulize wanaishaje? Sasa amani Allah Subhanahu ametaja sehemu mbalimbali. Kumalizia katika hadithi ya Mtume, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man bata amina fi sirbihi, yeyote amelala usiku sehemu ya amekaa, area amekaa, analala, anaweka kichwa katika mto, hana wasiwasi.
Ndio.
Amina fi sirbihi muafan fi jasadihi, na mwili wake hana ugonjwa, anaye chakula ya kula leo usiku na kesho. Mtume anasema huyu amemiliki dunia yote, huyu amemiliki dunia. Mtume anasema ni mfalme ambaye ana chakula ya kula usiku na mchana, hana ugonjwa ya kumtisha na ana amani.
Ndio.
Sasa kama hata wewe chakula unayo ndani huna amani, husikii njaa wala huna hamu kula chakula. Amani katika Uislamu ni kitu muhimu sana na inatakiwa. Bal Waislamu, Sheikh Mrisho, unajua vizuri sana, ameharamisha kumwaga damu ya Muislamu, damu ya mtu yote ambaye hana hatia ameharamisha.
Ndio. Sawa.
Hata kumua nyama ovyo Uislamu kaharamisha. Vile vile ameharamisha kwa ukali kumuua Muislamu zako bila sababu. Wewe sio kiongozi wa Uislamu, hajaua mtu, umeelewa vizuri? Kumuua, kumwaga damu yake na kumvunja Kaaba, kumwaga damu mu'min ambaye hana hatia, dhambi kubwa sana kuliko kuvunja Kaaba Makka, ile Hajar al-Aswad. Mtume anasema hivi, hadithi Abdullah bin Umar. Hadithi nyingine Mtume sallallahu anasema sallallahu alaihi wasallam, yani aya anasema kabla hadithi, waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajaza'u jahannam wa ghadiba Allahu alayhi, yeyote anamuua muumini kwa maksudi, ni Mungu malipo yake yatamba jahannam, Mungu anakasirika kwake kamlaani, na Mungu amejiandaa huyu mtu anamsubiri adhabu kali.
Ndio.
Angalia, adhabu kali, laana na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Ndio. Vile vinamsubiri.
jahannam anamsubiri, kitu nne ambaye nzito. Lakini pamoja na hivi Mtume Muhammad anasema kama amekuja mtu na nyinyi una kiongozi wenu umekubali naye, Mchagua mtu umekubali naye kiongozi wetu, umekubali wote, umeridhika.
Ndio.
Kaja mtu nataka kugawa umoja wenu huyu, na nataka yeye adai yeye na nataka apate urais au kiongozi.
Ndio.
Mtume anasema huyu takugawa umoja wenu, mama nyinyi umetulia na amani, muwenu huyu awe mtu yeyote, awe hata mtu gani, awe shekhe, awe alim, au mtu ana heshima, kateni shingo.
Mtu ambaye anataka kuvuruga na kuwagawa watu.
Kuvuruga umoja hiyo, maana mnaona umoja na utulivu, mnaona kiongozi wenu mmeridhika naye, hakuna shida nyinyi, ndio huyu amekuja kutaka kugawa, kuvuruga nyinyi. Mtume asema mwenu huyu, wakati kumwaga damu Waislamu ni haifai katika dini. Naam.
Asante.